Naam, ndugu mpendwa mtazamaji wa Global TV Online, jina langu naitwa Richard Bukosi, nyuma ya kamera niko na mwenzangu Isa Mnali upande wa kamera. Kama ulivyosikia jana lilitokea tukio la mauaji hapo baa moja iliko jirani na ofisi hii, ambapo mtu mmoja anadaiwa kwamba wakiwa baa ilitokea vurugu mechi fulani na akaanza kutumia silaha vibaya na kumpiga risasi kijana mmoja ambaye tumemfahamu kwa jina la Gift ambaye anafanya kazi mahali hapa. Tumefika ofisini kwake na hapa tunaongea na washikaji zake ama wafanyakazi wenzie, tumewakuta wakiwa na huzuni sana sana kwa kweli, na hapa tunawasikiliza, tunataka kupata mawili matatu kutoka. Karibu kaka.
Asante, karibuni sana. Mimi naitwa Heri Asumani, kwa jina maarufu naitwa Stopa. Ni mfanyakazi mwenzangu Gift, ni muda sana kwa sababu nilifanya naye survey, tukaja tukamia huku ndo mpaka kuja kifo chake kumkuta. Gift kwa kumwelezea, sio mkorofi, ni mtu wa watu, ni mshikaji wetu, ni ndugu yetu, lakini ndo hivyo, jioni ya jana kimemkuta iko kitu.
Kabla ya kuelekea hapo sehemu ya starehe ambapo limetokea tatizo hilo, ulikuwa pamoja na Gift?
Hapana, mimi nilikuwa zangu huku, nilikuwa na shughuli zangu, nilikuwa nafanya kazi huku. Baada ya hapo tukasikia mlio wa risasi wa kwanza, tukasikia tena mlio wa risasi wa pili, ndo tukakimbilia hapo nyuma, tukakuta mwenzetu amedondoka chini.
Aha, maisha ya Gift kwa ujumla mlikuwa mkiishi naye vipi hapa katika eneo la kazi?
Tulikuwa tunaishi naye vizuri tu, hatuna ugomvi naye, hatukuwa na hana shida.
Majukumu yake labda alikuwa yepi hapa pengine mkiwa naye?
Majukumu yake hapa, yeye ni mtu wa usafi. Yani kwa mfano kama gari yako imechafuka ndani kwenye venti, seat cover, roof, yeye ndio ilikuwa kazi zake ni kuosha osha hizo sehemu za ndani tu. Kwa kutumia polish, stafu stafu hivyo. Ndio ilikuwa kazi yake kubwa hapa.
Mara mwisho uliongea naye?
Kabla kifo chake alinifuata nikiwa nafunga mziki, kuna haria ilikuwa imepaki kule. Akanambia vipi Stopa, nikamwambia poa. Una kazi? Nikamwambia una kazi. Basi sawa, mimi niko Lemax nakunywa, utakuja? Nikamwambia nakuja nikimaliza kazi zangu. Ndo alivyoongea hivyo, sikuonana naye tena, ndo baada nikasikia harufu hiyo risasi.
Sawa, msiba wa ndugu yetu umeshatokea. Nini kinachoendelea hapa ofisini kwake? Nini kinachoendelea hususan msiba mzima?
Msiba mzima sisi tunasikilizia simu kutoka kwa familia yake, tujue msiba utakuwa wapi, Mikocheni au Bunju au wapi. Lakini ndugu wako Muhimbili na sisi wafanyakazi wake tunasikilizia simu ipigwe kwetu ili tujue ndugu yetu wapi atawekwa ili tuandae shughuli za mazishi.
Vipi kwa mlivyomfahamu marehemu, labda ni mtu mwenye familia yake au alikuwa ni mtu ambaye bado alikuwa hajaanza familia?
Ya, ana familia, ana mtoto mmoja. Yeah.
Na makazi yake mwenyewe alikuwa ni wapi?
Makazi yake yapo nyuma hapo Sinza hii kwa Remmy.
Kabla ya kifo chake.
Yeah.
Marehemu na huyu jamaa wanafahamiana, huyu aliyemuua?
Hapana. Hapana. Wafahamiani.
Hapa niko na rafiki mwingine wa marehemu ambaye naye atatuelezea kama walikutana lini mara ya mwisho na marehemu na ilikuwaje.
Asante. Kwa jina naitwa Eric, ni mfanyakazi wa eneo hili. Marehemu Gift ni rafiki yetu, ni mshikaji wetu, tunaifanya naye kazi hapa, ndugu yetu. Mara mwisho tukio kutokea nilikutana naye kama masaa mawili hivi kwenda kutokea tukio, katika maongezi ya kawaida tu yale ya kutaniana hapa ofisini. Katika maongezi ya kawaida kutaniana hapa ofisini, kama mtanguliaji wa kwanza alivyosema kwamba kwa sababu tulikuwa wengine tuko mbele tunafanya kwa kazi, ikaja tukatokea kwamba kushtushwa na milio ya risasi. Baada ya kwenda sehemu la tukio tukakuta kwamba kuna huyo mwenzetu amepigwa risasi, yule bro akawa anaendelea tena kupiga risasi hewani. Kwa hiyo katika rapture huku na huku ndo tukio ambalo lilikuwa limetokea hilo.
Unamuelezeaje marehemu katika siku za maisha yenu hapa kazini?
Ni kijana smart, ni mchapakazi, mwenye kujituma, si mkorofi, ni mchapakazi tu, ni kijana smart mchapakazi hivyo.
Niko na rafiki ama mfanyakazi mwenzake mwingine na marehemu, naye atatuelezea mawili matatu kuhusiana na tukio hili ama pigo hili jinsi lilivyowapata.
Ndiyo, kwa jina naitwa Rashid Salum, jina maarufu kwa hapa naitwa Teacher Obama. Yaani kiukweli ndugu yetu hakuwa anakosa, Lolote kwa yule ambaye amemuua. Nini? Yaani kiukweli labda nataka niongee ni hivi, kilichokuwa kimetokea pale baa. Yule jamaa anamiliki bastola ambayo inakuwa ina risasi 16. Yule jamaa amelewa, ametoa bastola, amezipiga piga juu, na pale baa watu wote walitawanyika. Bahati mbaya ndugu yetu alikuwa yuko chooni, kusikia ile milio alikuwa anatoka. Akamuuliza yule ambaye alikuwa anapiga silaha, mbona unapiga silaha ovyo ovyo? Yule ambaye alikuwa anapiga silaha akamuuliza kwamba nataka nimpige nani? Akampiga risasi ya mguu, akampiga risasi ya tumboni. Akaanguka chini yule jamaa. Ndugu yetu ambaye marehemu Gift akaanguka chini. Yule jamaa baada ya hapo alitoka nje ya baa, akawa anazurura mtaani anapiga piga risasi juu, zikaisha. Akatoa tena mfukoni akatia kwenye magazini tena, kwenye bastola yake. Yaani risasi zimeisha, akachukua tena risasi akaweka kwenye bastola yake, akamrudia ndugu yetu. Amekaa chini na watu wanashuhudia, anamuomba msamaha, brother usiniue, usiniue, nimekosa nini? Akampiga tena risasi. Alimpiga risasi 6. Si ndo tumembeba, tumempeleka ndugu yetu hospitali, zimetolewa risasi 6. Amempiga kwenye mguu, kwenye paja la kulia, amempiga tumboni 2, 3. Ya 4 amempiga mkononi, ya 5 akampiga hapa, ya 6 akaipiga hapa. Na yule brother alivyorudi pale kuona ameshaua, akaja akakaa kwenye kiti. Akalia na yeye akajipiga risasi. Lakini ndugu yetu hajafanya kosa lolote. Ila ninachoshauri kikubwa, kwa nini serikali isifuatilie hawa watu wanaowapa hizi bastola, wasiwapime akili vizuri? Maana kuna watu wanamiliki silaha afu akili zao haziko timamu, wanatembea nazo mabaa, wanazurura nazo, kwamba umekoseana na mtu kidogo anatoa risasi. Inakuwaje? Inakuwaje? Hawafahamiani.
Hakuwa na kitu na mtu yoyote.
Hakuwa na bifu na hakuwa na ugomvi, ni ndugu yetu tunamjua, tuko naye hapa kazini, hana matatizo na mtu yoyote. Ameenda pale kufanya mambo yake, na tulikuwa naye kazini, kasema bwana, leo mimi sifanyi kazi, niko off, nafanya mambo yangu fresh fresh. Kusikia ile milio ya risasi, tunazunguka nyuma kule, tunamkuta ndugu yetu amepigwa risasi na watu walikuwa wanashuhudia.
Okay. Saa ngapi alitoka hapo?
Alitoka hapa muda kama wa saa 9 ndo akaenda hapo baa nyuma inaitwa Lemax.
Na ndugu mpendwa mtazamaji wa Global TV Online, kama ulivyowasikia hapo wafanyakazi wenziwe na marehemu huyo aliyepigwa risasi na mwenziwe. Tukiripoti kutoka hapa Sinza kwa Remmy, Dar es Salaam, naitwa Richard Bukosi nikiwa na mwenzangu Isa Mnali wa Global TV Online.
Mchele wa Tasty Aroma unapatikana kwenye maduka yote Tanzania. Pia kwa wenye maduka unaweza kutumia app ya sarafu ya Azam kuweza kuagiza bidhaa na kuletewa dukani kwako. Tupigie kwa namba 0755017073. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.